بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tukiwa tuendelea na darsa ya kitab al-Adab al-Mufrad الإمام البخاري رحمه الله تعالى، tulifikia katika mlango babun ad-du'a 'inda al-karbi, dua ambayo Muislamu atakikana amuombe Allah subhanahu wa ta'ala akipatikana na matatizo. Tukataja katika huu mlango baadhi ya hadith alizozitaja al-Imam al-Bukhari rahmatullahi ta'ala alayhi, na leo insha Allah ta'ala tutamalizia hadithi ya mwisho aliyotaja al-Imam al-Bukhari rahmatullahi alayhi katika mlango huu. قال الإمام البخاري رحمه الله: حدثنا محمد بن عبد العزيز قال حدثنا عبد الملك بن الخطاب بن عبيد الله ابن أبي بكرة قال حدثني راشد أبو محمد عن عبد الله بن الحارث قال سمعت ابن عباس يقول: كان النبي صلى الله عليه وسلم يقول عند الكرب: لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم، اللهم اصرف شره. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, au alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana nabii sallam yaqulu inda al-karbi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema anapopatikana na mambo mazito. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipatikana na mambo mazito. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أشد الناس بلاء الأنبياء ثم الأمثل فالأمثل. Watu wanaopata mitihani zaidi ni mitume, kisha kila anayejifananisha na wao zaidi ndiyo mitihani humfikia zaidi. Kwa hivyo unapokufikia mtihani wa aina yoyote, jua kuwa hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah, Allah subhanahu wa ta'ala alimuonja kwa mitihani. Na hii si dalili ya kuwa yule mtu ni muovu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa mitume wenyewe walikuwa wakipewa mitihani, bali huenda ikawa ni dalili ya kuwa huyu mtu apendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lihadithi an-nabii sallallahu alaihi wasallam 'inda ashab as-sunan, wa inna Allah idha ahabba qauman ibtalahum, Allah akiwapenda watu huwapa mtihani na kuwaonja. Kwa hivyo kupatwa na mitihani kwa watu wema ni alama ya kuwa wao wapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu tuishi katika asri ambayo watu waovu ni wengi kuliko watu wema, na wale waovu wakiwaona wema wakipatwa na mitihani huitumia ndiyo njia ya shamata. Maona fulani ampatikana janga kadha wa kadha wa kadha, wafurahia lile janga linapompata yule mtu mwema. Na yule mtu mwema ikiwa hakujihami na ilmu, mara nyingi aweza kutumbukia katika huzuni sana kwa yale maneno yanayozungumzwa. Lakini ikiwa iwafahamu kuwa ana qudwa na kiigizo chema kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwa yeye pia alipatwa na mitihani, jambo hili haliwezi kumtikisa. Kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu 'inda al-karbi, Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema katika majanga yanayompata, mambo mazito yanayompata, dhiki inayompata, akisema la ilaha illa Allahu al-azim al-halim. Qawluhu al-azim ay dhatan wa sifatan fala yata'adhamu alayhi mas'alatun wala amrun. Allah subhanahu wa ta'ala ni adhim, ni mkubwa katika dhati yake na sifa zake ni adhim. Kwa hivyo hakuna jambo lolote lile litakalotokea ambalo litakuwa ni kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Halim alladhi yuakhiru al-uqubata ma'a al-qudra. Allah subhanahu wa ta'ala asifika na sifa ya Al-Halim, mpole, yule ambaye huchelewesha adhabu pamoja na kuwa ana uwezo wa kumadhibu yule aliyefanya makosa. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehma zake na upole wake humuondolea madhara yule mkosi anaporejea kwake. Mtu amekosea akarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kwa rehma zake na upole wake humuondolea yale mazito aliyokuwa nayo, pamoja na kuwa alikuwa na uwezo wa kumadhibu wakati ule alipofanya lile kosa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni halim, tena al-azim alladhi la ya'dhumu alayhi shay'un, hakuna jambo lolote ni kubwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hapa atawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina haya matukufu mawili, al-azim al-halim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. Ni azim, hata lile jambo lilokuwa nalo si kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, aweza kukuondolea. Tena ni halim, ikiwa ulifanya makosa ndiyo janga kama hilo likakupata, basi ujue Allah ni mpole, atakusamehe ikiwa utarejea kwake. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim, Allahumma asrif sharrahu. قد يقول قائل كما مر هذا ذكر وليس فيه دعاء. Kama tulivyotangulia kutaja katika adhkar zilizopita, mtu aweza kusema hii ni dhikr, si dua. Vipi Mtume sallam ameiweka kuwa ni dua na sisi tukiangalia ni dhikr? Waljawabu kama marra aidan annahu dhikrun yustaftah bihi ad-du'a thumma yad'u bima sha'a. Ni dhikr ambayo mtu aweza kuifungulia nayo dua yake. Mwanzo akataja hii dhikr, kisha akaomba dua anayoitaka. Na pia hapa ukitizama vizuri, la shak anna hadha dhikrun yatadhammanu ad-du'a, ni dhikr ambayo ndani yake imebeba maana ya dua. وهو كقول النبي صلى الله عليه وسلم دعوة ذي النون. Mtume صلى الله عليه وسلم alivyozungumza dua nani? Ya Dhinnun, Yunus alayhi salatu wassalam. Na ukitizama dua ya Yunus alayhi salatu wassalam kama hii hadithi tunayoitaja hapa, qala idda'a biha wa huwa fi batni alhut, dua ile ambayo aliiomba akiwa katika tumbo la yule samaki, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ukiangalia hii ni dhikr, wala ndani yake hakuna dua, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qattu illa istajaba Allahu lahu, hata muomba mja mu'min Mola wake kwa dua hii katika jambo lolote lile isipokuwa Allah atamtakabalia maombi yake. فسمى النبي صلى الله عليه وسلم ما قاله ذو النون عليه السلام سماه دعوة. Mtume صلى الله عليه وسلم alitaja hii dhikra aliyoitaja Yunus alayhi salatu wasalam kuwa nini? Ni dua. Na sigha yake ni la ilaha illa anta ila akhir ad-du'a.
وهذا كما ترى ثناء واعتراف بالتقصير. Hapa ndani yake mna kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala na kukiri upungufu juu ya nafsi. Inni kuntu min adh-dhalimin. فإذا قال قائل ليس الطلب في دعوة ذي النون صريحا فما زال اللبس قائما، bado nimekanganyikiwa tukiangalia da'wa au dua ya Dhinnun, hakuna dua moja kwa moja, ni dhikr pia. Aljawab anna almaana bayinun wadihun, maana yake iko wazi. Vipi? Wakaannahu yaqulu la ma'buda bihaqqin illa anta, la ilaha illa anta, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Subhanaka ay unazzihuka amma la yaliqu bijalalika wa azamatika, na kutakasa Mola wangu kutokamana na kila ambacho hakilingani na utukufu wako. Subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin faaghithni wanajjini falaysa hunaka ma'budun akharu alja'u ilayhi wa atlubu minhu liyukhrijani min hadhihi adh-dhulumat la ilaha illa anta subhanak. Ni kama kusema kuwa mimi ni katika wale waliojidhulumu nafsi yake, basi niokoe katika hili janga nililoko ndani yake, hakuna yoyote ambaye naweza kukimbilia kwake isipokuwa wewe peke yako, unitoe katika kiza nilichokuwa ndani yake. Kwa hivyo yabeba maana nini ya dua? Yabeba maana ya dua. Qawluhu la ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arsh al-azim. وفي هذا إشارة إلى أن العرش مربوب وكل مربوب مخلوق. Hapa kuna dalili ya kuwa arsh iko chini ya ulezi wake Allah subhanahu wa ta'ala, kuonyesha kuwa ni kiumbe katika viumbe alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Fashtamala hadha, hii dhikr imekusanya ndani yake ala tauhid alladhi huwa asl at-tanzihat, imekusanya ndani yake tauhid ambayo ndio asli ya kumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ala al-'azamati allati tadullu ala al-qudrati al-'azima, na pia ndani yake kuna al-'azim, ni dalili ya kuwa Allah ana uwezo mkubwa. Idh al-'ajizu la yakunu 'aziman, ambaye ana ajizi hana uwezo wa baadhi ya mambo hawezi kuwa adhimu, lakini Allah ni al-azim. وكذا اشتمل على الحلم يرحمك الله الذي يدل على العلم, pia ndani yake kuna sifa ya alhilm ya upole kwa Allah subhanahu wa ta'ala ambayo imebeba maana yake sifa ya ilmu. Idhil jahilu bishai'i la yutasawwaru minhu alhilm, yule asiyejua jambo hawezi kuwa na upole katika lile jambo. Qawluhu la ilaha illa Allahu al-azim al-halim, kama tulivyoieleza. Kwa nini amehusisha dhikri al-halim aliye na sifa ya upole? Wanavyoni wasema lianna karba almu'mini ghaliban inma huwa ala naw'i taqsirin fi at-ta'at au ghaflatin fi al-halat. Mara nyingi majanga yanayompata mu'min ni kwa sababu ya upungufu aliyokuwa nao katika taa au kuwa katika ghafla ya kumtaja kwa wingi Allah subhanahu wa ta'ala, kajisahau. وهذا يشعر برجاء العفو المقلل للحزن. Na hii dua ya kutaja al-Halim yaishiria kutarajia msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala utakaopunguza ile dhiki na huzuni aliyokuwa nayo yule anayeomba dua kama hii. ومعنى ذلك أنك تقول يا ربي لجأت إليك وأنا المكروب المهموم المعتوم المحزون لا معبود بحق إلا أنت، أتضرع إليك وأبتهل إليك وحدك إلهي أنت العظيم الحليم. Na hapa ni kama wasema kuwa ya Rabbi, Naelekea kwako wewe, mimi nikiwa nina mazito na huzuni na dhiki, hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe, nanyenyekea chini yako wewe peke yako. Mola wangu, wewe ni mtukufu tena mpole. Mananta alayya biadami ta'jili uqubati wa ana almukhti'u dhu dhunubi wal atham, umenineemesha mimi kwa kutonipatiliza kwa kosa nililolifanya, na mimi ni mwenye madhambi na makosa. Anta rabbul arshil azim, anta rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim, farij kurbati. Kwa sifa zote hizi zilizomsifu nazo ni kama umuomba Allah akupe faraja na sahali na takhfif katika mazito yaliyokupata. Fa innahu la yufarriju alkuruba illa ant, hakuna anayeondoa na kuondolea watu mazito isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yeye peke yake ndiye anaondolea watu dhiki walizokuwa nazo. Na wengi katika watu waishi katika dhiki sana kwa kutofahamu adhiya kama hizi alizozifunza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mtu akapatwa na dhiki asukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukamwona akimbilia katika starehe, pengine atarajia katika ile starehe atakayoifanya kama ya kunywa pombe mpaka akalewa, kula madawa ya kulevya, labda itamuondolea ile dhiki. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa ile dhiki itaondoka kwa kipindi kile ambacho pengine akili yake ifanyi kazi, lakini akili yake ikirudi, dhiki juu ya dhiki, kwa sababu ametaka kuiondoa dhiki kwa kutumia dhambi na haramu. Hakuna njia yoyote ya kukimbia dhiki tulizokuwa nazo, na kila mmoja ana dhiki zake, isipokuwa kwa kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kukithirisha katika amali njema. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Na hayatan tayyiba haimaanishi kuwa yule mtu apatwe na matatizo, la, aweza kuwa apatwe na matatizo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ataukunjua moyo wake na kukunjua kifua chake, awe yuwaweza kuyapokelea yale mazito na kuyastahamili na kusukuma maisha nayo. Kamkuta mtu ana dhiki lakini hazimbabaishi katika maisha yake, kidogo kisha yasonga mbele. Na mwingine ana dhiki ndogo lakini akalifanya ni jambo kubwa kwa sababu ya kutoishi na Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yake. Bimaana harudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hajikaribishi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo sababu ya dhiki za wengi katika watu leo kuwapata. Kupatwa na dhiki, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala qad na'lamu innahu yadhiqu sadruka au annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, sisi twajua kuwa una dhiki ya Rasulullah, ambiwa una dhiki wewe kwa yale wanaoyasema washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala asema fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Tizama, akamwelekeza kwenye nini? Tasbih na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na akamwelekeza katika sala. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na akamwelekeza katika ibada. Hii ndiyo njia pekee ambayo mwanadamu aweza kuifuata na kuichukua ikamuokoa katika dhiki alizokuwa nazo. La si hivyo, basi zile dhiki zitakuwa ni daima katika maisha yake. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله.